I'm Christine Mabele, Acting Chief Township Location. Leo hii niko na mwanafunzi wa Mupeli Primary School ambapo alifanya mtihani wake na akapata marks 280. Na huyu mtoto alikuwa tu amekaa nyumbani kwamba mzazi wake hajiwezi. Kupitia kwa barasa yangu ya wakasa, jana tulikuwa na mkutano na nikawaambia kwamba watoto wote ambao hawaendi shuleni wakuje mbele ya serikali na serikali ikaweze kuwasaidia. Tuko na basari ambayo inaweza kusaidia hao watoto. So huyu mtoto amekuja leo na mzazi wake, ambapo nimeona kwamba mzazi hajiwezi kabisa. Na katika ofisi yangu nimemobilize kina mama. Tuko na kikundi kinaitwa Tusaidiane Self Help Group, ambapo wamejitolea kusaidia huyu mtoto, wamemnunulia vitabu, vitabu ndio hivi.
Iko sawa.
Wanachama ndio hao wengine, na village managers wangu ndio hawa. Niko nao hapa, tumeungana pamoja tuone kwamba watoto ambao wako nyumbani waende shuleni, especially mtoto msichana kama huyu akikaa nyumbani ati haendi shuleni ni ngumu sana. Kwa hivyo sisi tunaombea huyu mtoto, tunampeleka shuleni ambapo aliitwa Sio Primary Secondary School. Ameitwa Sio Secondary School ambapo tuko tunampeleka akuwa admitted, na tumemwomba kwamba aende asome kwa bidii. Na kwa wazazi wengine ambao wako nyumbani na watoto wamekaa kwamba wanalia fees, mkuje mbele ya serikali ikaweze kusaidia hawa watoto wapate masomo ya kuwasaidia baadaye. Hawa ndio viongozi watakuja kutusaidia sisi na kusaidia jamii yetu kwa ujumla. Na kwa wazazi ambao wamewacha watoto wanatembea hii town, wengine wanafanya biashara, watoto wasichana wamebeba vitu kwa vichwa, wanafanya biashara. Ninasema kwamba kimo chao kiko motoni. Sitaki kupata mtoto yote ambaye anatakana kwenda shuleni ako tu anatembea na vitu anauza. Kuna watoto wengine ukiwauliza wako na nyumbani, wanasema mama ako nyumbani, mama Gamba alinifukuza, papa alinifukuza. Hiyo maneno sitaki kusikia. Watoto wote waende shuleni, 100% transition. Serikali haitaki watoto wakae nyumbani. Kwa hivyo nimewaomba kushirikiana na wakasa wangu, mimi sitaki kuona mtoto nyumbani ati amekaa hakuna fees, hakuna vitabu. Hiyo maneno sitaki katika location yangu.
Wangu kweli alikuwa anasoma Mupeli na amepita na marks 280. Sasa sikuwa na uwezo na sina uwezo. Mtoto wakati amesemanga mama nipeleke shuleni, nasema mama sina pesa. Mama una pesa, mbona wengine wanasoma na mimi nimekaa kwa nyumba? Nipotee hapa ama nifanye? Ninamwambia mama hapana. We nyamaza, Mungu ndiye anajua shida zetu. Juu hata ukipotea mama, utakuwa umesaidia kweli. Siwezi kuwa na pesa ukae kwa nyumba na mimi. Sasa ikawa ni mtoto kila siku ni mtoto kulia tu, akiona wenzake wenye anasoma nao akienda shule, mama na mimi nitasoma kweli? Mama utasoma tu. Huku ukipatako mambo watu wenye unafulia pesa yenyewe haitoshi kwa nyumba vizuri. Bahati mzuri naye Mungu ni mwema, mkaso wangu namshukuru sana. Akasema hapana, mimi wacha nitembee mtaa nione wenye wanasoma na wenye hawasomi. Kweli alinifikia na nikasema Mungu ndio yeye anatenda ishara. Wakati aliniambia jana, nikasema kweli Mungu fungua njia nione vile itakuwa. Nimeamka asubuhi nikasema hapana, sina mbele wala nyuma, sina chochote, lakini wacha tu niende. Wakati nimekuja kweli, nimeitwa kwa chief, nimeongea yenye ninaongea hivi, wamenisaidia hapa vitabu, wamekubali mtoto anaenda kusoma kwa imani. Na naambia mtoto wangu kweli, kama ni mtoto wa akili asome, antoe kwa hii shida.